Mange Kimambi ni miongoni mwa mtu ambaye anafuatilia taarifa mbalimbali za serikali ya Tanzania na watu maarufu kutoka nchini Tanzania. Sasa basi, Mange Kimambi, swala hili la Paul Makonda halijampita hata kidogo. Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli kuhusiana na tukio lililomkuta mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Mange ameandika nini cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno haya, mimi na yanukuu: naulizwa sana kuhusu Bashite. Jamani, mnanijua nilivyo domo kubwa. Ningekuwa nimepata information ambazo nina uhakika nazo kwa 100% ningekuwa nishawapa, ila info nazopata nimeshindwa kuziverify kama ni fakti. Na mie hakuna kitu nalinda kama credibility yangu kwa Watanzania. Ni bora nisiseme kitu kuliko niseme then ikiwe sio cha kweli. So mkiniona kimya kwenye issue jueni sijapata habari zenye uhakika kwa 100%. Anyways, Mungu huwa anaingilia vita zetu. Naamini kuna siku tutapata good news kama zile za Magu kuhusu huyu kiumbe. Mwisho wa kunukuu. Hakika amehitimisha kwa sentensi ngumu kweli kweli. Hakika Mange Kimambi amehitimisha mazungumzo yake kwa kuweka maneno ambayo ni mazito kwamba kuna siku atapata taarifa nzuri, good news kama zile za Magu kuhusu huyu kiumbe, kwa maana kuhusu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwamba afariki dunia. Yani taarifa ya kifo cha Makonda kwa Mange Kimambi itakuwa ni taarifa nzuri kama ambavyo ilivyokuwa taarifa ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hakika Mange Kimambi kauli yake imekuwa ni nzito kweli, kiasi kwamba anatamani hata huyu Paul Makonda afariki dunia kama kinachosemekana ni cha kweli. Du, haya mambo ni hatari kweli kweli. Huyu Mange Kimambi hana kabisa huruma na Paul Makonda. Mtazamaji wa Bongo Super Media, kile ambacho anakizungumza Mange Kimambi, wewe upo katika upande gani? Upo katika wale wa Tanzania ambao tumeungana kwa pamoja kumwombea Paul Makonda apone na arudi katika nyadhifa yake na aitumikie serikali, ama upo katika upande wa Mange Kimambi ambaye anasema taarifa zake nzuri zaidi ni taarifa ambazo atazipata ikiwa Paul Makonda atafariki dunia? Kwake ni taarifa nzuri kweli kweli. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.